Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC imemwamuru bondia Pius Mpenda Mtanzania kuilipa taasisi ya Save Talent Sports Academy kiasi cha shilingi milioni 6,485,000 ndani ya siku 14 kama gharama ya kuvunja mkataba wake dhidi ya taasisi hiyo iliyokuwa ikimsimamia bondia huyo baada ya kukiuka uvunjaji wa mkataba. Taarifa ambayo imetolewa kwa umma kupitia Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania inasema kamati ya nidhamu, utatuzi na usuluhisho wa migogoro ikishirikiana na kamati ya ufundi na zote zikiwa chini ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania, tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2023 ilisikiliza malalamiko baina ya Save the Talent Academy ambayo ni taasisi inayomsimamia bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania aitwaye Pius Mpenda dhidi ya bondia huyo. Wajumbe wote wa kamati tajwa walijadili malalamiko hayo yaliyotolewa kwa njia ya maandishi, huku Save Talent Sports Academy ikiwasilishwa na mkurugenzi wake ndugu Hassan Abdallah Seta na bondia Pius Mpenda akiwa mwenyewe. Kiini cha malalamiko hayo ni madai kuwa bondia Pius Mpenda hakuwa akifuata masharti ya mkataba wa usimamizi baina yao, hivyo walihitaji kuvunjwa kwa mkataba huo. Na kuthibitisha hilo, bondia amewahi kuwaandikia juu ya nia hiyo pia ya kuvunja, ambapo alijibiwa kwa kumtaka alipe gharama ambazo alibainishiwa. Kwa maslahi mapana ya kuhakikisha mchezaji wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania anakuwa wa kuheshimika na mwenye upendo na amani, wajumbe waliona ombi la bondia Pius Mpenda kuvunja mkataba dhidi ya meneja wake haikuwa na pingamizi lolote mbele ya kamati husika, isipokuwa kuna gharama za kuvunja mkataba huo ambazo zinapaswa kulipwa na yeye bondia. Hii ni kwa maana ya kuwa baada ya kamati kutathmini mahesabu ya kulipana baina yao, ilifikia hitimisho la kumtaka bondia Pius Mpenda kulipa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 6,485,000 ikiwa kama ni gharama alizogharamiwa bondia huyo kipindi yupo chini ya usimamizi wao. Zaidi, kamati imechukua fursa ya kumtaka bondia huyo kulipa kiasi hicho cha fedha ndani ya siku 14 kutoka tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2023, na utaratibu wa malipo unapaswa ufanyike chini ya usimamizi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania. Na kama kuna upande hautaridhika na maamuzi hayo, basi haki ya kukata rufaa kamati ya utendaji ya kamisheni ndani ya siku 7 iko wazi. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano TPBRC tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2023. Kwa hiyo taarifa iko hivyo. Bwana Pius Mpenda yeye anataka kuachana na kampuni ambayo ilikuwa inamlea hii ya Save Talent Sports Academy. Mambo ya kimkataba hayo, lazima ufate masharti ili mambo yaweze kwenda sawa. Sasa tumfahamu kidogo Pius Mpenda. Yeye ni bondia ambaye anamiliki nyota 2 mpaka hivi sasa, anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 29 kwenye division ya middle. Yeye ni bondia wa 111 kati ya mabondia 1520 duniani, akiwa ana jumla ya mapambano 7, ameshinda 6, amepoteza 1, akiwa hana sare hata moja. Bado kijana mdogo, umri wake ni miaka 25, Mtanzania ambaye anapiga orthodox. Mpenda yeye ni mzaliwa wa Mpanda nchini Tanzania. Mpenda akiwa ni bingwa ambaye anashikilia mkanda wa dunia wa WBO, yani World Boxing Union Super Middle kilogramu 76, na anatarajia kupanda ulingoni tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 dhidi ya bondia kutoka taifa la Malawi. Mpenda kari yake ya boxing ameanza mwaka 2021 na ni moja kati ya mabondia ambao amepata nafasi ya kucheza nchi za nje takriban nchi tatu. Amecheza Kampala, Uganda mwaka 2022 dhidi ya bondia Farouk Daku. Pambano hili aliweza kushinda na akapata nafasi ya kuweza kutwaa ubingwa huo wa dunia. Lakini pia ni moja kati ya mabondia ambao wamecheza katika taifa la Ujerumani, ambapo alipata nafasi ya kupambana dhidi ya Mjerumani Ibrahim Jinemos. Pambano hili ndio pambano pekee ambalo alipoteza. Lakini pia amepata nafasi ya kupanda ulingoni pale Dubai. Pambano hili alipanda ulingoni mwaka huu, ilikuwa tarehe 20 Mwezi wa 5 mwaka huu 2023 dhidi ya bondia Maut El Mautak. Pambano hili aliweza kushinda kwa technical knockout.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.